Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imepitisha sheria mpya inayopiga marufuku mahusiano ya jinsia moja, hatua ambayo sasa inafanya washukiwa wa vitendo hivyo kukabiliwa na kifungo cha kati ya miaka 2 hadi 5 gerezani pamoja na faini. Tangazo hilo lililotolewa na waziri wa sheria Edasso Rodrigue Bayala kupitia kituo cha taifa cha televisheni RTB, alisema kuwa hata wale watakaoshukiwa kuhusiana na vitendo vya ushoga au tabia zisizo za kawaida watachukuliwa hatua za kisheria. Aidha, wageni watakaopatikana na makosa hayo watafukuzwa nchini. Sheria hii imepitishwa mwaka jana baada ya kuwasilishwa kwa marekebisho ya kanuni za familia na uraia, hatua ambayo junta inasema inalenga kulinda maadili ya kifamilia nchini humo. Kabla ya mabadiliko haya, Burkina Faso ilikuwa miongoni mwa nchi 22 kati ya 54 za Afrika ambapo ushoga ulikuwa haujakatazwa wazi kisheria. Sasa imejiunga na orodha ya nchi nyingi barani humo zinazopitia sheria kali dhidi ya ushoga. Mali, jirani na Burkina Faso na pia chini ya utawala wa kijeshi, tayari imepitisha sheria ya aina hiyo. Uganda imeweka sheria kali zaidi ikihalalisha adhabu ya kifo kwa kile kinachoitwa ushoga uliokithiri. Ghana mwezi Februari mwaka huu 2025 ilipitisha mswada unaotoa kifungo cha hadi miaka 3 kwa mtu yeyote anayejitambulisha kama LGBTQ, ingawa bado rais wa zamani Nana Akufo-Addo alisita kusaini akisubiri uamuzi wa mahakama. Hatua ya Burkina Faso inatarajiwa kuibua ukosoaji mkubwa kutoka kwa washirika wa kimataifa ya haki za kibinadamu na nchi za Magharibi, kama ilivyotokea Uganda ambapo Benki ya Dunia ilisitisha mikopo mipya na Marekani ikaondoa upendeleo wa kibiashara. Kwa sasa hatua hii inaonekana kama sehemu ya mtiririko mpana wa kupiga marufuku mahusiano ya jinsia moja barani Afrika, huku serikali nyingi zikitaja hoja za kitamaduni na kulinda familia.